Uwepo wa mifugo na samaki wa kutosha katika taifa letu, tuna account 30%, yaani asilimia 30 ya protini inayoliwa nchini hapa inatokana na wanyama, kwa maana ya mifugo, samaki. Asilimia 30 inatokana na wanyama. Sasa nyingine inatoka katika maharage, inatoka katika kunde kunde na kadhalika, lakini asilimia 30 tunapata kutoka huko. Hizi takwimu tunazipata kutoka katika chanzo cha kisheria, kwa maana taasisi yetu ya takwimu ya taifa NBS. Wao ndio wenye haki na wajibu wa kisheria wa kutupatia taarifa hizi, na iko formula ambayo imekuwa setted, imesetiwa kwa ajili ya kupata hizi takwimu. Na swali lako lingine ni kwamba, kwa hivyo kwa mfano juzi hapa NBS mwaka jana ilifanya sensa. Kupitia sensa ile tumepata idadi ya mifugo tulionayo. Lakini swali lako lingine ni ulaji wa nyama, kwamba ulaji wa nyama, wako wataalamu wanasema ya kwamba unajua ulaji wa nyama ni hatari. Sasa mimi si mtaalamu, si daktari wa kuweza kusema kwamba either jambo hili ni madhara yake ni haya au jambo hili ni madhara yake ni yale, lakini mimi ni mtu wa science. Nachoshukuru Mungu ni mtu wa science. Kwa hivyo kama ni mtu wa science, ni kwamba ukichukua ulaji wa protein na ulaji wa starch, wanga, ukaweka katika mizania, kilicho bora zaidi ni ulaji wa protein kuzidi wanga. Kwa hivyo hata ninyi kuleni nyama za kutosha, kuleni maziwa ya kutosha, kuleni mayai ya kutosha. Ni vitu pendwa. Na yako mambo haya watu wanazungumza siku hizi, unajua sijui nini, kuku wa kienyeji, kuku wa kisasa. Jamani sikilizeni, kuleni hivi vitu. Na mimi si mtaalamu, lakini nitakupeni science kidogo. Nitakupeni science. Ukiweka katika mizani juu ya ulaji wa protein, kwa maana kwa mfano nyama, na ulaji wa wanga, hii protein ikienda ikaunguzwa katika mwili wa binadamu, kwa mfano, moja ya matokeo yake ni kupatikana kwa energy, nguvu, si ndivyo jamani, ya kukuendesha na virutubisho vingine vya kujenga mwili wako. Kwa hivyo side effects za protein ukitazama kwa mtazamo huo ni ndogo ukilinganisha na side effects za wanga. Kwa hivyo ndio maana nasema mimi ukila protein, si tunaona jamii kwa mfano ya kifugaji, wanakula nyama sana na wameanza kula wanga miaka ya hivi karibuni. Wanakula nyama sana lakini hawana matatizo makubwa sana ya kiafya, pamoja na kwamba wao pia vile vile kutokana na asili yao ni watembeaji, kwa hiyo wanafanya mazoezi ya kutosha. Wanga athari yake ni kubwa zaidi kulinganisha na upande wa protini. Na protini ni vitu pendwa, na najua ninyi wote hapa ni wapenzi wa vitu ambavyo sisi tunazalisha. Kwa hivyo kuleni nyama na maziwa, tujenge miili yetu.